Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wacha niende kulingana vile kiongozi amesema, ni sifa. Piga Bwana Yesu makofi. Anaweza Yesu, anaweza, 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 anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anapona. Makofi mazuri. Anaponya Yesu, anaponya, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, aokoa. Piga makofi mazuri. Milele milele naomba usiniache Yesu. Milele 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 naomba usiniache Yesu. Milele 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 naomba usiniache Yesu. Milele milele naomba usiniache Yesu. Milele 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 naomba usiniache Yesu. Milele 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 naomba usiniache. Haleluya.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Tumeona hata amewapatia nyimbo mpya. Anaweza Yesu, anaweza. Anaweza. Lakini nyinyi mwaka mmemlet down nyinyi. Hebu twende. Anaweza Yesu, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza.
Oh, anatosha Yesu, anatosha.
Anatosha Yesu, anatosha.
Wa milele Yesu, wa milele.
Wa milele Yesu, wa milele.
Oh, wa milele Yesu, wa milele.
Wa milele Yesu, wa milele.
Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya Yesu, anaponya.
Mimi naona tumuite tena, onyesha na kitu kipya. Kama na hii mpya, hata pia na neno jipya. Karibu tena. Karibu, karibu tena. Tena na tena. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Karibu mtumishi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi yako nzuri ukae. Nafikiri mtangulizi wangu ameitisha bingu, sioni haja ya kutatiza bingu, bado iko pamoja nasi. Hakika Yesu anaweza na Yesu ni kiongozi. Yaani sijui ni miezi mingapi sijawasiliana na Mama Rigo, lakini yani ujumbe anaoleta leo ni sawa na ujumbe nilio nao. Labda tafsiri pengine yeye amekuja na njia ya wapi, Beach Road, mimi nimekuja na the other side upande wa Freetown, lakini tumekutana pale pale. So nitatembea katika miguu hiyo hiyo, maandiko ni hayo hayo, hayana tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema vizuri, communication in marriage, mawasiliano katika ndoa. Hiyo ni kweli na ni amina. Iwapo ndoa yote itakosa mawasiliano, itakuwa ni ngumu sana. Nitatoa mfano mdogo au hadithi fupi ambao itakufundisha upate kamili picha ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo ndoa mbili ambao baba na mama walikuwa wamehitilafiana kwa mambo ya kindoa, ikawa mawasiliano Ya ana kwa ana yamezima. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa hiyo nyumba wanao mtoto mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto jina alikuwa anaitwa Patanisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakaishi kwa hiyo nyumba katika hali ya kutowasiliana ana kwa ana, wakawa wanaamua waasiliane through maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akiamka alfajiri, akiamka akijishughulisha, anaweka noti, anaandika hapo, jioni nipikie mokimo. Na anaenda kazini. Mama akiamka asubuhi ile anaangalia ameweka hapa hii karatasi, jioni mokimo. Sawa. Nenda anatafuta mokimo, anapika, anaweka hapo. Anaandika karatasi, huo hapo nimepika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ikaendelea namna hiyo, katika hakuna mawasiliano ya ana kwa ana. Kila kukicha baba akirudi anasema usiku mama ametangulia kulala, baba wa mwisho anaandika note, kesho asubuhi uamke unipigie long ya grey pass, mama amelala. Bwana Yesu asifiwe. Baba akiamka long na shati ya grey pigwa pass. Kwa sababu gani? Message iliwekwa pale, mhusika aliyokuwa anataka asome alilala na kitambo. Akakasirika sana huyu mzee, kavaa zile zilikuwa karibu, alikuwa amechelewa na kaenda kaandika message, jioni upige sima na managu. Wakaendelea kwa kipindi kirefu, hiyo hali ikiwa ni ngumu, vingine vitaonekana, vingine havitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiweka message ya kikaratasi hapa usiku, mimi kama nimelala nitajuaje? Na pengine hii message inamaanisha niamke mbele yako nifanye ile shughuli before uamke. Sasa sikuiona. Ikaendelea, ikaendelea, na mtoto ako kwa hiyo nyumba, maana amka anashughulikia mtoto, anakumbuka jioni ni managu, anapika managu au mdokoi anaeka. Ikaenda, ikaenda, siku nyingine mzee akawa amepangiwa kazi na kampuni, na yeye alikuwanga msimamizi. Akawa inatakana hiyo siku amke mapema sana, asafiri na flight ya saa 12 kwenda Nairobi. Akaandika, tafadhali Mama Sara, niamshe saa 11:30. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee aliamka saa 2. Flight ilifika, ikapakia waliokuwa wakaenda, na akapoteza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbio gani utakimbia za saa 2 za flight? Juu flight ukipanda hapa Mombasa saa 12 sharp na 45 minutes uko Nairobi. Sasa niambie ni mbio gani atakimbia? Watu walifika na wakapangwa kazi, kama ni mimi wakapromotiwa, na kama ni kuapishwa wameapishwa vyeo, na hata wanarudi. We wangu. Akakadhabishwa sana. Akaghadhabishwa sana na hii hali. Mawasiliano hiyo pia ilikuwa inaenda kwa mtoto hivyo. Mama anaandika, Baba Sara, mtoto ameshinda mgonjwa. Baba Saraki, uende chemist kwa fulani uchukue dawa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto aliugua katika hiyo mawasiliano yao ya makaratasi, haikusaidia huyu mtoto. Huyu mtoto akawa amefika point ya mwisho, roho ina grrr, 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 watu hawasiliani. Amelala tu hapo kitandani. Baba akija jioni, yao managu yake imepikwa, mama amekaa upande ule, mwenye managu anaendelea na kula, mtoto yuaugua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huyu kuambia huyu wajua leo ameharisha mara 8, hamna. Hakuna huyu kuuliza huyu leo ameshindaje, hapana. Mnaandika mpaka kalamu inaisha ink, unaiweka hapo, vingine havionekani. Huyu mtoto alikuja akaangalia hivi, akaita baba, njoo. Kaangalia upande mwingine, mama njoo. Kwa huzuni wazazi wakakaribia huko na huku, akachukua mkono wa babake akaweka kwa kifua, akachukua mkono wa mamake akaweka kwa kifua na akakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Lack of communication. Sasa ashakata roho na mtoto alikuwa mmoja. Sasa sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Sasa wanaweza ongea already, washampoteza mtoto. Patanisho aliwapatanisha na akakata roho. Kwa Hivyo chunga usihesabike katika hilo kundi. Mawasiliano ni mazuri sana katika ndoa. Iwapo tutakwangurana kwa sababu ni normal, but chunga vile maandiko inasema, jua lisituo kabla hujaomba msamaha au hamjapatana mara, kwa sababu haujui kesho yake. Mzee alipoteza kazi akarudi akakaa, wanaangalia, wanauguza mtoto wakiangaliana, mtoto akaja akapotea kwa sababu of lack of communication. Lau wangekuwa wana communicate, kazi ingemaintainiwa, uzima mtoto ungepatikana. Pengine wangeshikana mikono wakaomba, au wangechukua mtoto wakishirikiana wapeleke hospitali, ingelingana kwa sababu wana communicate. Pigia Bwana Yesu makofi. Mawasiliano kwa ndoa ni muhimu sana. Mimi nitazungumzia kitabu, naona ni hivyo hivyo, mpangilio kwa ndoa, mpangilio katika ndoa. Wacha niliweke hivyo, just a master plan. Kuwa na mpangilio katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio katika ndoa ni muhimu sana, both mama na baba. Hiyo ndio ndoa, hiyo ndio ndoa nazungumzia. Kukuwa na mpangilio wenu katika maisha yenu ya ndoa inapendeza. Tafadhali, iwapo kuna mama yote ako jikoni, tafadhali na kuomba, natumia dakika kidogo sana, sitaki upitwe mahali ulipo, usonge tu hapa upate hii. Natumia muda kidogo sana, na alafu nitakuja kuseti mtihani baada ya wiki moja. Usisema alifundisha lini, wapi, saa ngapi. Mtihani huo ukifuzu, watatu wa kwanza atapata zawadi. So kama unajua uko jikoni, naomba uharakisha hatua zako, ungane pamoja nasi katika zoezi hili. Nakumbuka wasomaji, nimesoma already Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mmesoma already 2:18. Some tu hapo kwa haraka, kuteremka kidogo mpaka hapo 24. Na ni vitabu ambavyo mwenzangu ametangulia kuvizungumzia, mimi ni kama nafanya correction. 2:18.
Mwanzo 2 kuanzia 18.
Yes.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Yeah. Ndio. Yes.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Yes.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Mhm.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Mm. Yes. Mm.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Yes. Yeah. Yes. Amen.
Mstari wa 24.
24. Mhm.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mhm. Mhm. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kichwa cha mafundisho ni mpangilio katika ndoa. Hata Mungu mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo alikuwa na mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kuanzia hapo alitengeneza wanyama na akawa anaita Adamu mwanzilishi wa kwanza ama muumba wa kwanza, akionyesha hawa wanyama mpaka ndege. Kila mnyama aliyokuwa akimuonyesha akimpa jina linakuwa hilo. Sijaona mahali jina Adamu alimpa mnyama, Mungu akasema hapana, huyo asiitwe chura, aitwe buffalo. Lile ambalo alikuwa akitaja, hilo ndio lilikuwa linakuwa ni ndilo jina, nalo linafaa na ndilo tunatumia hadi leo. Lakini maandiko inasema katika wanyama wote na ndege wote aliowafanyisha, hapakuonekana katika vile viumbe wa kumfaa kumsaidia Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiendelea inasema alimfanyisha usingizi mzito, kisha akatoa kwa ubavu wake akatengeneza msaidizi wa Adamu ambaye ni mke. Alipoakilisha hiki kiumbe mbele ya Adamu, alifurahia ilivyokuwa uwezo wa Mungu, akasema huyu naye ataitwa mwanamke kwa sababu ametoka katika maumbile ya ubavu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sioni haja ya kizazi cha sasa kuanza kutatanisha, tutatanike katika ndoa wakati tumeumbwa kuwa wasaidizi wa waume zetu. Na sioni shetani anapata wapi nafasi ya kuingia katika mume akamuingiza roho ngumu, akainua mkono kutaka kupiga ubavu wake mwingine. Shetani ashindwe, kwa sababu imetangulia katika mwanzo, tumetoka katika ubavu wao. Yeye mwenyewe ndiye aliname jina, ataitwa mwanamke. Inakuwaje? Kulingana vile mama amefundisha hapa, akasema mwanzo mkianza kulikuwa na dear, darling and love, hukuona miguu yote ikiwa ya left. Bwana Yesu asifiwe. Dia zilikuwa ni nyingi, lakini shetani hapoingia mafaragano, unagundua kumbe mtu alikuwa na vichwa viwili, kingine kinatazama nyuma, kingine mbele. Nashindwa huwa ni macho gani? Ukiendelea kumwangalia vizuri unasema angalia vile amenona, aje sasa? Kwani hakuwa hivyo tangu awali? Ukienda viatu kinunuliwa cha left na ukivaa wewe kwako ni vya left. Unamuita majina, unamkosoa. Same to man. Sikujua na kitu kama hiki, angalia hata akina figure for what now. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tusipatie shetani akili zetu akatuzunguka zunguka akatuchezea, kisha anarudi kwa kona, anaangalia vile mpira unasakatwa, anakusahaulisha maandiko. Rudi fungua Ufunuo, uangalie hata kama naita huyu mtu kichwa kubwa. By the way, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunipa mimi jina mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea maandiko inasema nilitwaliwa katika ubavu wake. Fikiria before utumane matusi. Fikiria before muite kila aina ya majina, kwa sababu mwisho wa siku jioni utaonekana naye. Nikuulizeje, kwani kichwa kimepungua? Bwana Yesu asifiwe. By the way, maandiko inasema God ordained marriage. Ordained. Nani anaweza kunisaidia ordained kwa Kiswahili sanifu? Kama umeordained kitu. Ordained. Pastor nisaidie. Kiswahili the word ordained. Mungu amebariki ndoa. And God blessed marriage too. Hiyo blessed nayo inasemaje kwa Kiswahili? Mungu amebariki ndoa pia. Bwana Yesu asifiwe. So wewe na mimi ama wewe na mume wako ni nani mwanze kuila wakati mwanzilishi mwenyewe ameiordain na ameibless? Bwana Yesu asifiwe. No matter mmekutania kwa miwa kule kwetu Mumias, hizo ndio sehemu mwafaka wengine hupatikana. No matter umempata kichakani upande ule wa baba akitafuta kuni, ukamwangalia ukapenda ni mwanamke ameumbwa kwa ubavu wangu, iliyekwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. This is a biblical, it is not me. Mungu alishaliweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka tukue, mpaka wazazi waje wagundue uko wapi. Wakija wakigundua hivyo ndivyo kulivyo, waache waishi. Bwana Yesu asifiwe. Sister Flora akasema, hey, huenda mtafaruku, ukasema ukaambiwa pack and your property and go. Sawa. Kufika kule nyumbani mama naye yuko anakupokelea, we kaa hapa kama kufanya hivyo. Flora akatoa mfano mzuri akasema nakaa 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 nakaa, anasema ngoja nioa. Alafu anaviangalia, alafu Mswahili anapita mbele yake anamwambia kitanda unachokijua kunguni wake kuliko kile ambacho uki. Kwa hivyo unabaki kuwa kwa hiyo ndoa for first time ulioingia. Pigia Bwana Yesu makofi. Flora akasema tu vizuri ni tuvumiliane. Inapendeza kuvumiliana katika ndoa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Matthew 19:5-6. Nafikiri hata Flora amesoma hiki kitabu. Wasomaji nifungulieni kwa haraka Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6. Hizo mistari miwili tu.
Mstari Mtakatifu
19.
19 kuanzia mstari wa 5.
Akasema
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
6.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Utamwacha mamako, atamwacha babake, taambatana naye, taitwa mke na mume. Akashuka 6 akasema, sasa hata si mke na mume tena, mmekuwa mwili Sasa wakati Bartimayo unainua mkono wako wa kulia na kumpa kofi ya kushoto mkeo, unaashiria nini?
Mmoja.
Yaani umejipiga mwenyewe on this side. Eh? Sasa mbona utakuwa? Nampenda Festus. Festus njoo ukae hapa. Festus njoo ukae hapa. Ndugu Festus njoo ukae hapa.
Amina, amina. Bartimayo kwa nyuma.
Wewe unashikanishanga haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeniinulia mkono mtumishi. Hebu sema.
Nilikuwa nasema inaweza fika mahali ikabidi, maana sasa kama tu mwili mmoja na Yesu anasema kwamba kiungo chako kimoja kama kitakunyima kuingia ufalme wa mbinguni, basi unaweza kukikata.
Ushawahi kusikia mmoja aliyekata? Ushawahi kusikia mmoja aliyekata? Anamaanisha kiungo gani? Zama katika maandiko ugundue ni kiungo gani. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunafundishana, ni mkutano wa wanandoa, tunafundishana, nafikiri tuko pamoja. Ndoa ni mfano wa Kristo mwenyewe. Ndoa ni mfano wa Kristo mwenyewe akiwa katika kiti chake cha enzi. Sisi tukitamka tu tukiona ni ukawaida wa ndoa. Nakumbuka kwa wale ambao wamekuwa awali, nishawahi kuwafundisha maana ya ndoa. Tukianza kuvunja vunja herufi moja moja, nyinyi wenyewe mlinipatia jibu, ilibaki nini? Sihitaji kurudia, nafikiri mlikuwa. Mbona kimya?
Ulifundisha kwa wamama.
Daddy, I told nilifundisha kwa kongamano.
Kwa bado kwa wamama.
Tena nirudi kitabuni.
Hiyo ulifundisha kwa wamama mtumishi. Nilikuwa mimi lakini
Basi utawafundisha kwa wazee Tuesday. Kumbe ulishika hiyo. Ndoa inabaki kuwa ndoa. Ukianza kuchuna chuna viungo, ukichuna utoe herufi moja moja, utashangaa ni nini imebaki. Itarudi iitwe ndoa, iendelee iitwe oa, iendelee mpaka iseme a. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ilikuwa itakuwa hivi? Zero, umepoteza. Sitaki iwe hivyo, kwa sababu maandiko inatuambia ndoa ni mfano wa Kristo mwenyewe. Shida inaingianga kwa ndoa mara nyingi. Wakati ukiingia kwa ndoa, by the way, mtu yote akiingia kwa ndoa anakuwa na dreams, dreams, ndoto, dreams in the marriage or dreams after marriage. Kila mtu anakuanga na hizo ndoto akiingia kwa ndoa. Hebu mramba niambie, ulipoingia kwa ndoa yako ulikuwa na ndoto gani? Kila mtu anazo, hakuna mtu ataniambia hakuwa nazo. Mimi nitasema zangu. Amen.
Nilikuwa nazo lakini natafakari kwanza.
Yaani wakati ako wapi mama mwenye mama akuja?
Atakuja baadaye.
Si nitakuwa nimemaliza kama bado unatafakari. Kila mtu ako na vile alivyoingia kwa ndoa alitazamia. Pastor, ulitazamia nini?
Watoto.
Yeah, wewe ukutazamia hiyo. That is our first priority. Akichelewa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kwani ulikuwa tasa? Mbona hiyo hujui? Watoto mwingine Flora wazuri huko wataka wale viwete job.
Awe msaidizi pia.
Huyo mke.
Kwani ni nani tena?
Yaani mimi ninasema Au akikusaidia kufua nguo, rabasi zinakuwa safi hivyo.
Msaidizi bora. Wa kueleweka.
Yaani ukienda kazini uwe neat smart. Bartimayo, ulitarajia nini ulipomuoa yule mke wako mzuri?
Ni watoto.
Aiwa. Wow. Brother Festus.
Tarajia mengi tu.
Wewe niambie viwili tu.
Kwanza watoto,
Ya.
pili awe mtiifu.
Tazamia watoto na alipenda yule msichana aendelee kuwa mtiifu. Mama na wewe nafikiri ulipoingia kwa yule jamaa.
Fungua chupa kule.
Kweli kabisa.
Na tulichikana tu hivi hivi.
Twende nalo.
Na tulienda sana kwa sababu mimi nilikuwa nataka akija nimkimbilie mwanzo, nipanguze meza, nipanguze kiti, nimuulize nikuhudumie na nini kakangu.
Matarajio.
Aniletee pisi na baridi. Haraka sana nilete. Kwa sababu najua nikimsafu vizuri pale kutatoka pisi na mbili za kwangu, nitarudisha
Tachopoka za kwako. Cash in pocket.
nipate hela. Sasa mimi kule kushikana kwangu kulikuwa ni kunyafura, yaani kupata kitu.
Yaani umchune chune hizi ngozi ngozi.
Na kwa sababu wakati huu yeye alikuwa anauza mafuta petrol station ilikuwa pale, sio si pale. Na hapo kulikuwa hakuna ingine peke yake, na ilikuwa na foleni nyingi, alikuwa anapata pesa.
Hiyo ndio ilikuwa tu hapo peke yake. Alikuwa anaingiza.
Sasa mimi yangu ilikuwa ni nisipate, nitume nyumbani, nisipate, niende saluni.
Akifika umhudumie vizuri. Twende nalo.
Lakini hayo mambo ya ati tuwe pamoja, tutakuwa pamoja saa ngapi? Na mimi nataka kwenda mbaa nikafungua chupa.
Napenda ukweli.
Sasa yangu tofauti. Yangu
Pigieni Bwana Yesu makofi.
ndoto yangu ilikuwa nimuibie.
Ni afadhali aseme ile ukweli wake. Juu huo ndio wakati huo aliingia kwa ndoa, na hiyo ni ndoto, Anyafue.
Ndoto yangu ilikuwa nimuibie. Aje aende afanye hesabu jioni saa 2 akifunga 60 zote aje nazo. Shiko niweke pale baby.
Twende.
Ba kwisha.
Hiyo ndio matarajio yako.
Mimi nitamuwekea, nitaenda, nitatoka niende nikanunue Piriton, ninunue na ugoro.
Ndio mwekee.
Nimwekee. Alale nichukue 5.
Twende nalo.
Sichukui nyingi maana ni pesa za watu.
Wamhitaji tena kesho arudi.
Kesho nataka, lakini 5 nihakikishe zimelala kwa mfuko wangu. Amina.
Mlikuwa mmejua hiyo. Kila mtu akiingia kwa ndoa ako na kila anatazamia. Amesema ukweli wake kutoka ndani ya kilindi cha roho. Yeye aliingia kwa yule jamaa akitaka mchune chune hizi ngozi ngozi. Lakini amesema vizuri alikuwa anachuna kidogo kidogo hizi ngozi. Hakutaka ashtukie kama amebaki mifupa ghafla, kwa sababu kesho bado anamhitaji. Pastor amesema watoto, Festus amesema watoto, na yule alikuwa anataka yule msichana aendelee kuwa mtiifu. Na kila mmoja ako na yake. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nilipoingia kwa ndoa nilitazamia nitaitwa mama so and so, alafu nikajua ukiingia kwa ndoa unatengenezwa ghorofa kubwa, we utakuwa ukiona watu ukiwa juu ya balcony wakitembea chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliniahidi. Hata sijaona msingi. Kwa nini amechelewa kuja? Nilikuwa nimepanga leo namuuliza kuna mahali ameanza msingi ama hiyo ndoto imekufa, tuzike katika kaburi ya sahau. Matarajio katika ndoa, expansion katika marriage, huwa ziko. Nikianza kuuliza kila mmoja, mmesikia mama vile amesema. Mama Mramba pia wewe ulikuwa nazo, niambie basi.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Pia mimi nilipoingia katika ndoa, kitu cha kwanza nitarajia watoto, niwe na jamii nzuri, tena niwe na maisha mazuri na mume wangu, tuishi mpaka tuzeeke tukiwa tumependana na tuwe na maisha mazuri yani na maendeleo.
Yeah. Mzeeshani. Okay. Nimesikia raha. Lakini sasa shida inaingia. Pastor, tena umekumbuka nini? Yesu umeniambia wewe ni watoto.
Nilikuwa nataka kumuuliza huyo hakuingia kujaribu alafu utoke.
Hakuna mtu ameniambia hivyo.
Mimi niliingia mzima mzima.
Manake kama hana kitu basi umepona.
Twende nalo. Lakini sasa basi tumesema vizuri sote. Tumechangia vizuri. Shida inaingianga kwa hii ndoa wakati yale ambayo ulikuwa unatarajia kuingia kwa ndoa kutoyaona au kufeli.
Hapo ikifeli itakuwaje?
Hapo kukifeli sasa ndio unaanza, nilikaa kwa fulani alioa fulani ikashindikana, akaoa fulani, kwa sababu yale zile matarajio ama zile ndoto zimekawia ama zimefeli kutimia vile nilikuwa nakusudia ama vile mwenzangu alikuwa anakusudia. Hasa sana sana ili suala la watoto inakuanga kizungumkuti sana. Ni mmoja kwa mia ambaye anasema wache itampendeza Mungu. Huyo ni mume kwa sababu anakupenda, lakini itampendeza Mungu labda kama unaishi na yeye hapo anapoishi. Lau ukabaki upande ule mwingine, utapigwa mawe yale ya Stefano nafu mpaka utajikuta umetoa. But shida inaingianga kwa ndoa wakati matarajio ina fail both sides, uwe uko mteule, uwe uko mteule, yakifeili tu itaanza kusukasuka. So itategemea kama wewe ni mteule utasimama vipi katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikwambia tu wewe ni mteule, umeingia kwa ndoa, wewe ni mteule, utayaona yako tena mazito. Bwana Yesu asifiwe. But nimesema ukiwa ni mteule, sihitaji kuzungumzia kule nje, nazungumzia hapa tulipo sasa, kwa sababu hiki ndio chakula chetu cha leo. Itategemea wewe utasimama vipi kwa zamu, hasa wewe mama. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama vipi kwa zamu katika yote kuvumilia, katika ule udhaifu kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa utaweza kushinda hivi vita. Lakini ukalegeza tu kamba, ole wako, ndoa itabaki kuwa ndoa. But inatupasa mimi na wewe ambao tunajiita kwa title wateule, tusimame kwa zamu kutetea ndoa, kwa sababu itakapoharibika litatukanwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu amesema katika maandiko anachukia divorce. Na iwapo mimi na wewe tutalegea, alafu lau happen, tutaweka wapi uso zetu? Bwana Yesu asifiwe. So ni jukumu lako wewe na mimi.
Na swali mtumishi.
Sawa pastor.
Tunapoingia kwa ndoa huwa tuna matarajio. Na je, hayo matarajio yasipotimia ndiyo mwisho wa ndoa ama tutaendelea kuwa katika ndoa? Kuna andiko katika Methali nasema kilichotarajiwa kisipotimia basi kuna misukosuko. Sasa sijui wewe unatuambia vipi mtumishi?
Hiyo misukosuko ndio nimesema iko. Na nikarudi nyuma nikasema itategemea wewe na mimi ambao tunajiita wateule kusimama kwa zamu.
Sasa kwa mfano kama wewe sasa umetupatia mfano mzuri ya kwamba mzee Tuti alikuahidi ghorofa hukuiona mpaka leo.
Ya.
Kuna mwingine aliahidiwa gari, kuna mwingine aliahidiwa shamba na hawakuziona.
Ya. Na kuendelea.
Sasa mimi nitasema tuchukue mfano wako, kwa sababu hata kama hukuona ghorofa lakini ulidumu katika hiyo ndoa.
Nilisimama kwa zamu.
Haya, sasa hapo ndipo tunaangalia.
Sasa ndio kwa sababu nimesema nazungumzia mimi na wewe ambao tuko hapa ndani.
Haya,
Kwa sababu nikizungumzia wa nje najua hawako. Kila akifuatwa kule aliko anasema mpaka utakapoanza hiyo ghorofa ulioniahidi.
na unasikiaje kwa kukosa ghorofa mpaka leo? Unajua roho yako iliridhika ama bado una manung'uniko?
Roho yangu iliridhika mchungaji, kwa sababu mbali nimefika, hata nikasema naanza kurudi nyuma, sioni kama nitafika. Wacha twende nalo.
Amina.
Pengine kama si siku kidogo, pengine hiyo ghorofa sikuiona kwake, huenda labda Mungu ataniachia, atanisababisha niionee kwa watoto iwapo itampendeza. Mama Wanja, amen.
Mama Tuti, ghorofa uliona, lakini hukutaka yaani uliona, lakini hukutaka kutueleza. Ghorofa ni Tuti mwenyewe, ndio maana hutaona kwingine ni yeye.
No, Mama Wanja, hiyo sio ghorofa nilikuwa natarajia. Wacha nikuambie ukweli, nilikuwa natarajia ghorofa jengo. No, let me tell you the truth. Nakuambia ukweli kutoka ndani ya kilindi cha roho yangu. Sitaki kujifariji ati ghorofa ni Tuti mwenyewe. No, Tuti anabaki kuwa Tuti. Ghorofa. Ushakumbuka ile matarajio yako. Amen.
Maana umeniuliza swali ambalo niliulizwa wakati nilipokuwa na
Ulikuwa hujapata. Waingia kwa hiyo ndoa.
nikaambiwa matarajio yako ni nini? Kitu cha kwanza nikasema ni watoto.
Sasa yule Reverend akauliza, unasema ni watoto, na ukikosa watoto ni utawacha au watakuendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nikikosa watoto itabidi nivumilie, lakini nitakuwa naumia kwa sababu na watu watanitukana.
Una mtoto utadhihakiwa.
Sasa kitu cha kwanza ni watoto, lakini tunaweza tukaangalia juu juu kwa sababu wengi hapa tushapata watoto, lakini wale ambao wanaingia kwa ndoa matarajio yao kitu cha kwanza ni watoto, alafu anakosa, anavumilia kweli, lakini anabaki na kidonda.
Yeah. Anabaki na kidonda ndani ya roho yenyewe. It is true ama so painful kwa uliingia kwa ndoa, umri unaenda unaenda, na haujaitwa mama wala baba, hujaitwa baba fulani, huwa inauma. Lakini zaidi ya yote tuwaombee. Kama unamjua mmoja yuko mahali, simama naye kwa zamu. Mungu amtie nguvu, ampe upendo, ampe kuridhika au ampe mtoto.
Amina.
Teresia, pastor, ngoja nipatie Teresia nafasi.
Mimi naongeza andiko tu kwa hayo hayo.
Haya,
Huwa soma Methali 13:12 kwa matarajio yetu tunachotarajia. Kikikosekana ama ikikawia inakuwaje? Methali 13:12.
Mithali 13:12 inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Ndiyo hayo Mramba anasema kwamba kile alichokuwa anatarajia hakukipata, lakini atabaki kama anaugua rohoni mwake.
hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Teresia, nachangia kwa haraka haraka, usifanye nikakatiza hizi topic zangu. Nikikata sijui nitapata ya
Nataka kumsaidia Pastor Wanje, tena nimsaidie Mzee Tuti.
Mzee Tuti mwenyewe si afike. Kama mtu ako na namba yake sampigie.
Unaona wewe
Job, toka hapo nje, mpigie huyo mzee, mwambie namhitaji.
Hapana, wewe ulitoka wapi? Si ulitoka kwenu ukaja kwa Mzee Tuti ambayo ndio nyumba yako, amekufinika. Unaona? Na ukisema ghorofa, unajua ghorofa inapanda shuka kona hivi. Sasa alikuwa anakuambia ukija kwangu nitakujengea ghorofa, yaani utapanda, utashuka, utapiga kona, utaingia, unaona? Utageuka hivyo, ndio alikuwa akimaanisha ndio hiyo ghorofa.
Ndio hiyo ghorofa alikuwa anamaanisha. But that time he was not spiritual. Alikuwa Tuti wa kawaida. The man was not spiritual.
No, mtumishi huwa amechaguliwa tangia akiwa tumboni.
So mnajaribu kufinya haya matarajio yangu yabaki huku chini, wakati mimi sasa hata kama yatokee kwa Tuti naomba yatokee kwa watoto. Hapana. Job umempigia? Unasalio. Mtu sampigie. Ongea na yeye, toka hapo nje. Mwambie nasema harakisha hatua za miguu yake. Wewe si unaona nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama, pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa haya matarajio yana mizizi mirefu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona yanakosa, yanachelewa, unajaribu press kumsukuma huyo mzee wako, mzee naye anajaribu kusukuma huyu mke wake, kwa sababu yale matarajio yanaonekana kuchelewa. Sasa tunakaa kulumbana kuona utaka kuchange mtu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini nikisema hivyo? Huenda ulikuwa umetarajia mali za dunia hii. Kwa mfano bibi, ulikuwa unatarajia uolewe na mume ambaye Mungu amebariki na mali ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kana kuwa inachelewa hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Be wise ama kuwa makini sana. Unaweza kupata marafiki au companies kwa lugha nyingine ambao wanaweza kumislead kwa njia ya kuwa unaona huyu anachelewa na ng'ang'ana mambo ikawi, wakakupa elimu nyingine tofauti na hii subra yako, wakasababisha wewe kusukuma huyu mtu katika zile njia zingine, kwa kuwa unataka mali ya dunia hii, ulitaka kuishi maisha ya kifahari. Huyu jamaa akajikuta katika mikono ya utapeli one, akajikuta katika mikono ya wizi Tu or akaingia katika chama cha utajiri. Be careful. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are trying kusukuma huyu mtu kwa haraka vile ulikuwa unatarajia viwe, na haviendi vile unataka. So utakapoendelea kumsukuma na kuona viwi, the more unamsukuma, the more you are getting yourself frustrated. Yaani unasikia sijui frustrated. Mtu sanisaidie kwa Kiswahili. Jamani wewe si uungane na mzee fulani, wale wazee uoni, uchikana nao wakuonyeshe huko mbele vile kunakana, we upate tutokee huu chochole. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanaume same, alitaka matarajio na pengine anachelewa, anapata company, anapata mafundisho kule na kote, anaendelea kusukuma huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Anamsukuma katika vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kule kazini wamama wanaungana kwa vyama, ingia katika ma microfinance uchukue loan za malaki tufanye, but asijue anajichongea. Bwana Yesu asifiwe. Unasukuma, the more unasukuma, the more you are getting yourself frustrated. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mteule au ukiwa katika uteule, don't force things. Usilazimishe vitu katika mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Usilazimishe mkeo katika akili zako. Mama nao usilazimishe mzee kuingia katika hali ambayo tutajutia baadaye. Pigia Bwana Yesu makofi. Sawa, hayo matarajio yalichelewa, hata kama ni hayo ya mtoto, usipate elimu nyingine kando na hii ndoa yako ukaambiwa wewe wacha kusinzia. Watu hufanya binding. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongelea binding wa sharp wamepata kuelewa. Watu wanafanya binding, yaani anachukua chungwa anachanganya na mlimau, anapata mbegu kanakuwa ni chungwa ni limau. Nafikiri mmenielewa.
Tumekuelewa.
Mtu nani hajaelewa akuje nimnong'onezee kwa sikio.
Tuko wazi, mbona tena tunazikwa tena? Kuwa wazi mtumishi.
Mmenielewa na mmenielewa.
Sijaelewa kabisa. Kwa kusema ukweli, sijaelewa.
Nimetumia kizungu cha ndani.
Umenichanganya.
Aje.
Limau, limau na chungwa kwenye Biblia hesabu naona itakuwa tamchungu.
Unapata tamchungwa.
Tamchungu.
Tamchungwa. So watu huchanganywa hivyo, mama akipata companies, wale ambao walimea pembe awali huwa wanachanganya na mtoto anapatikana pale nyumbani, wakanakuwa ni tamu ama ni chungu. Umenielewa?
Nilikuwa nataka kuchangia kidogo.
Wamama kwenu watu wa kushikanisha. Mbona pasta anasumbua?
Nataka kuchangia.
Tumeshikanisha.
Kuna hii ya hapa mahali umesema kusukuma mtu. Unajua unapoolewa matarajio yasipokuwa vile unavyotaka, kama mama utamsukuma mume wako kwamba mbona wanaume wengine wako hivi, mbona wewe uko hivi. Sasa katika kusukuma kule kunaweza kuathiri ndoa ama familia yako, kwa sababu unaweza kuamua kuwa mwizi, unaweza kuamua kwenda kwa chama cha madevil worship ili upate utajiri wa haraka, umridhishe huyu mwenzako
Yes. Sasa ndio nimesema. Yeah. Ama ufanane na wale wengine vile walivyo.
na huyu mwenzako hapa ndani naye atapata walimu.
Sasa
Wewe uliolewa na nani?
yeah.
Angalia mabwana zetu wako hivi.
Ndio hiyo nimesema we need to be careful.
Sasa hiyo ndio amina. Nilikuwa najaribu kufafanua sasa.
Hiyo ndio nimesema. Hiyo ndio nilikuwa na mramba umekaa mbali ni kama unishiki. Njoo ukae hapa.
Nina swali mtumishi.
Lakini njoo ukae hapa.
Niongee ama?
Lakini uje ukae hapa. Nimempigia. Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nataka usawazishe kidogo hapo kwa tamu chungu.
Hapo.
Kwa sababu mimi sijui kama nimeelewa vile nimeelewa, lakini sasa nimeelewa kwamba labda pengine uko na mke wako, lakini kwa sababu matarajio hayakuwa vile sawa, sasa amepata kampani nyingine ambayo
Hebu wewe umeelewaje?
Inammislead kwamba bwanangu hana hii, hana hii, hana hii. Angalia sisi tunatoka, angalia sisi hatuna mabwana lakini tuko vizuri. Sasa anaingizwa katika hizo kampani, anapata mabwenyenye sasa, alafu napata kuna matunda mengine anazaliwa pale ambapo hayaeleweki.
Unaweza kuwa
Asante tena.
umekaribia kunielewa kulingana mahali unalenga, lakini si vile hivyo inamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nimsaidie.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Songa hapa katikati.
Amina.
Inamaanisha hivi, kati ya bibi na bwana kuna mmoja anaweza kuwa anachelewa kushika ujauzito kulingana na vile nimeelewa. Bibi akadanganywa, bwana akadanganywa, lakini sana ni bibi, maana tunda litakuja wapi? Kwa hivyo mimi nitatafuta mtu kama wewe nimalizane naye nilete mtoto.
Pigia Bwana Yesu makofi. Utakuwa umeingia katika dhambi ya usinifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, na inaweza ikaleta madhara baadaye. Taleta ndio huyo mtoto, tabeba, atakuwa mzima maybe, lakini kusitokezea kikwazo kingine kikapita hapa katikati. Mimi ndio mdhaifu wa kwanza, niambia nini? Hata si wako. Sasa ndio utaugua vizuri, wacha ile ya mwanzo. Ulikuwa wajifariji kidogo, lakini sasa umezidi kudungwa mwiba kwa kidonda. So ndio najaribu kusema tuwe makini, tufanyike subira, wewe uliye mteule wa kike au mteule wa kiume. Yangu ni ndefu, sijui kama mtamake. Am I going to make it faster?
Endelea tu, wewe endelea.
Najaribu kuwa faster, lakini sasa maswali ikiingia katikati.
Bado na dakika 40 na kitu ama lisaa zima bado.
Galatia sija kupata hapo.
The more you force your husband, the more you get frustrated. The woman, the way you press your wife, the more you get frustrated too. Mithali 14:1.
Kuna swali hapo, maswali hapo, kuna swali hapo.
Ama swali mwisho tunakini asema.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa wale ambao wako kule kwa mataifa wakikosa watoto, bibi anaweza kwenda kutafuta mbegu hospitali akapata, ama wakashirikiana na mumewe wakaenda Neema ama Wema Center pale Utange wakanunua mtoto.
Wafanya adapt.
Je, kwa sisi wateule tunafaa kufanya hayo ya kununua watoto?
Sawa kabisa mama. Kama umenipata vizuri, nimesema kwa wewe na mimi ambaye ni mteule wa kike na wa kiume, inatupasa kusimama kwa zamu na kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo subira ya wewe na mwenzako, personal sex yenu itakataa, kwa sababu yote itagharimu neema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na njia nyingi za kusababisha wewe na mmewe mkalea mtoto hata kama hautazaa. Nitakupa mfano. Ni miaka kadhaa awali nyuma, nikiwa na mtoto wangu mmoja wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nimeokoka but not deep in salvation. Nikiwa na mtoto Sara. Mtoto wangu wa kwanza nilikuja kumzalia mtoto ndugu yake akiwa na 12 years. Ikawa unaona ni kipindi cha kusubira sana. Lakini one day nilikuwa natoka sokoni Kongowea, nikiwa nimemwacha huyo mtoto ameenda shule. Ilikuwa ni kazi ya kibanda. Ingaje nilikuwa sijaokoka deep sana, but nilikuja kukaa baadaye, baada ya kuanza kupata ufunuo wa ndani wa spiritual, nikaona okay, this was God maybe, ama ni mawazo yangu. Gari lilipofika pale Mlaleo, kulikuanga na jaa kubwa sana pale Mlaleo, ambapo kwa saa hii kunaoshwa makapet, if I'm not wrong, the place Mlaleo ukipita nje ya kuingia Saida Fatuma, nje ya kupanda Coast Star hapo pembeni, nikawa tukiwa kwa tukaona Watu wamejaa sana hapo mahali pamesurround. Kaambia driver, egeza gari kando tuone ni nini inaendelea pale. Akaegeza gari, tukashuka kwa matatu kutoka sokoni, tukakaribia mahali kwa tukio. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata pale kwenye jaa kumetupwa watoto wawili pacha, na si walikuwa ni wachanga ati immediately born, vimeendaenda kiwango ya kuwa vimeketishwa, vinafesiana, vimewekewa kikapu hivi sukwasukwa na hizi mia kina mkono, na ndani ya kile kikapu vimewekewa vidoli viwazubaishe, na karatasi imeandikwa somehow kama note imeingizwa mle ndani ya kapu. Jameni, jameni, nani amefanya hivi? Kila mtu ameogopa kufika pale. Wengine majini ya Mombasa, wengine ndio hayo sasa vimekuwa vitoto vizuri vya kiume na cha kiume na cha kike, vilikuwa na nywele ya singa asili ya Warabu Warabu gunya ugunya hivi vizuri. Mimi nikapenya ndani ya ule umati, nikatoa ile note ndani ya ile kapu, nikasoma. Mama ameandika, poleni sana wanangu, nawapenda, but kwa sababu ambazo hazingeweza kuepuka sitaweza kuwalea. Namtakia kila laheri atakayewachukua. Nilihisi uchungu, nikasema ninawachukua. Ninawachukua niende Nyali police station, then I report the matter. Kama vitoto vimelia, vimelia mpaka vimedhoofika, lakini si vichanga, ni vitoto vilikuwa vimefika umri wa kukaa, but ni vizuri, vilinipendeza macho yangu. Nilipokuwa nishavibeba hivi huku na huku, tuktuk ilifika hapo, kumbe ripoti imesambaa kama vitoto vimetupwa. Jameni, watu mnajua tukio Mombasa likitokezea, unastukia mtu ametoka, mtu hapa, mtu. Nakumbuka ile kisa ilikuwa stage kwa paka, watu walitoka all over Likoni wanaenda kuona paka Mtopanga. So hivyo ndio ilikuwa na leo. Huyu mama akaja akatoka na buibui, mama mzito hivi, akapata nishabeba vile vitoto, akaniangukia akasema, auntie, nipe kimoja na ukumbuke they are twins. Akaniuliza swali, wewe ushawahi kuzaa? Nikamwambia nilikuwa na mtoto mmoja. Mimi sina, na umri sijawahi kupata na umri. Nilibeba wale watoto nikampa immediately. Akaniambia utakuwa shahidi yangu, twende Nyali to report the matter. Nilipoenda Nyali akaripoti matter, akaambiwa utakaa nao, lakini in case of anybody coming to demand tutakupata aje? Akapeana contact, akapeana next kin mume wake, akapeana direction, na mimi wakarudi kwa tena, alikuwa ametoka Majengo, na mimi nikarudi nikaenda zangu. So nikakaa miaka mingi sana, hata kama nishapata watoto wengine mingi tu, kama nimekaa nikataa na tafakari, nikiwa katika hali ya kutafakari kwa mtu ambaye ako kwa ndoa na analilia mtoto, nikawa nauliza Mungu, why this? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakwambia niko kwako, ndio nikakwambia Mungu anazo njia nyingi za kusababisha wewe upakate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaweza kuwa ni njia mojawapo, mfano hiyo ambayo umesema, but sana sana hii hutumiwa na wataifa kuadapt. Umemaanisha adapt, wana adapt, wanatafuta mbegu hospitali, lakini sasa with us ama na sisi hatuko chama pamoja na hospitali, tutaenda kuchukua vipi mbegu? Nazungumzia mteule. Mungu anazo njia nyingi. Iwapo umeomba, Mungu ni mwaminifu. Kama alimpa Sara katika ule umri, na wewe pia atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, jambo linaweza kufanyika kwa jamii, damu ya karibu, na ujikute mmoja wa jamii yako kwa sababu ambazo hazingeepukika hayuko immediately na ameacha mtoto wa one day. Yaani mtoto amesurvive, mama amepita. Mungu ataweka mzigo ndani yako na ataweka mzigo pia ndani ya mzee wako, na mtalea ule mtoto na utaitwa mama.
So anazo njia nyingi, but hizi zinaweza kufanyika kama anaona kwa sababu ya maumbile, lakini yeye ni mwaminifu. So nilipo deliver wale watoto kwa yule mama, nikarudi, sikukaa kipindi kirefu, somewhere 1 years nikazaa mtoto wangu second born, 2 years nikazaa third, another 2 years nikazaa fourth, another 2 5 years nikazaa huyo wa mwisho 5 years.
Another.
Pigia Bwana Yesu makofi. Nimesema nisomewe Mithali, ndio swali likaingia. Mtu ukiulizwa swali kama unafundisha unapotea. Mithali 14:1, mstari mmoja tu.
Methali 14 mstari wa kwanza inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Yeah. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kwa hivyo nyumba ama ndoa hujengwa kwa hekima ya Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Kristo, ukimtumainia kwa kila jambo, atakupa hekima ya kusababisha ile nyumba au ile ndoa kujengeka isibomoke. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kuchukua matofali na kuyashikanisha. Ndoa iko na mizizi mingi, nyumba iko na mizizi mingi. Atakuunganisha hapa kwako, hapa kwangu na Tuti ndani. Atatumia wewe mwanamke kwa hiyo hekima kupatanisha familia upande ule mwingine. Atatumia wewe mwanamke kusababisha upande huu mwingine ulikotoka kukawa na patanisho. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mmoja, kwa sababu ni hekima, atasababisha ukajenga nyumba katika surrounding unayoishi, yani kuunganisha hata na majirani unaokaa na wao. Na maandiko imesema ni ile mwanamke mwenye hekima, na hekima inatokana kwa nani? Inatokana kwa Kristo au Yesu. Na yule ambaye anajua mambo ya Yesu ama Kristo ni nani? Ni wewe na mimi ambao tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali hiyo hiyo 23
24 mstari wa 3, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
Kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya haya yote wewe mama asa, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu majukumu mengi tumepewa wanawake, licha ya kuwa mwanzo imesema tufanyike wasaidizi, but ukirudi katika sana utapata we have a lot of questions or burden ama mtihani mzito. Kwani Teresia ameenda wapi? Nimesema mtu asiende jikoni. Ameenda wapi? Nani amemtuma wapi? Teresia, Bwana Yesu asifiwe. Tu ako wapi? Nataka aje akae kwa kiti yake. Nimejua wale wamama wamekuja wote. Mimi nikiseti mtihani mtu akianguka ule wake. Nikasema inafanyika hekima hii ya Mungu utakapoitumia kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata makala wa nje au mataifa watajua lile boma la fulani paliolewa mwanamke, achana naye. Ni kwa sababu gani? Matunda yenyewe yatakuwa yanadhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Eneo linadhibitika. Mtu akitaka kuingia kwa nyumba ama kwa ile familia kuomba kitu, utaambiwa hey, mpaka tutafute ushauri kwa Mama Elena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujaolewa kama mke mkubwa, hata kama ni wa katikati ama mdogo, kwa sababu ya ile hekima ambayo utaagiza kutoka juu na uiweke in practice, itasababisha lile boma litaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa wanahitaji ushauri kwako kila kukicha. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na shughuli ya sherehe, Mama Elena, tuambie hapa tufanye aje? Kukiwa wawili wifi wamekuja na mtafaruku, Mama Elena, sasa huyu mlamwa tumfanye aje? Bwana Yesu asifiwe. Si ati unaabudiwa, ni ile hekima uliyo apply inadhibitika.
Bwana Yesu asifiwe. Inadhibitika. Kunayo pale ulipata kijana asikii shemeji au wifi, huyo wakiingia watu wote wanashiringi. Na kuna maboma mengine ya namna hiyo, mtoto wa kike akiingia kuboma watu wote wanashiringi. Ama mjasikia? Kunaye mtoto amezaliwa tu ni wa kike, ni yani ako violence na ako rough na ako na ulimi, akiingia tu ni pikipiki ni gari, watu wote wameshiringi. Elena ameingia, Elena ameingia, hatujui amekuja na yapi. No, nataka Elena akiingie hekima yake idhibitike, si watu kushiriki. Wanasema ai, afadhali tulikuwa tunashindwa tutafanya aje, mshauri ashaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hekima inapatikana katika Mithali 24 mstari mdogo tu mmoja. Ukitaka zaidi mstari mdogo tu wa 3 utaenda kujisomea. Hiyo hiyo Mithali 24 mstari huo mmoja wa 4, hebu songa kwa wa 4. Na kwa maarifa.
Mstari wa 4. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa na vyote vya thamani
No, come again.
na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani jengwa na hiyo hekima. Sasa vile vyumba vya ndani ya ile nyumba, Bwana Yesu asifiwe, ujazwa vitu vyote vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama kile chumba kilikuwa kinaeka watu wakorofi, unaingia pale tena unasawazisha amani. Kama kile kilikuwa kimelaki upatanishi, wewe unaenda kufanyika mtoto upatanishi katika kile chumba kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama kile kingine kilikuwa kimeeka watu wa wachawi, wewe unaenda kujaza vyombo vya dhahabu na vya thamani katika kile chumba kingine. Nafikiri nikisema hivyo mnanipata vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoa iko na nyumba, iko na vyumba vingi. Ndoa pia iko na katika mizizi mingi mingi, na kila mizizi kulingana na vile Flora amesema, kila chumba kina ufunguo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kunalo tunda la hekima. Ukienda pale na ukiweka ufunguo ambao si wa hekima, hakitafunguka kile chumba. Kile chumba utang'ang'ana kiasi ya kufungua, kuvunja ule ufunguo. But when you realize to use the correct key, ukiingiza, ukiturn right or left, kile chumba kitafunguka kwa uwepesi na utakuwa na wakati mgumu. Pigia Bwana Yesu makofi. Sijui niruke, naona kama dakika zangu zimekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa, Bwana Yesu asifiwe, in marriage iko na 1 2 3 4 vitu kama vinne tu ambavyo tunastahili tuzingatie tu kuchochea utamu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa kwanza, first we put God first. Bwana Yesu asifiwe. Ukichora hii sijui ni triangle ama ni sambusa, mwanzo inaenda hivi. Hii sasa ni ndoa. Naanza ikiwa iko chini ikienda ikifunguka chini. First, put God. Once tu una step in your marriage, uwe ni mke au mume, you put God first. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu kwa kunipa mume mzuri. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kunipa mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Umetanguliza Mungu. And then second, Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda nikiruka ruka, but Mungu anisaidie. And then second, mpende mkeo. Third, watoto wataingia. Apply love on your kids, both of you. Ukishuka chini kitengo cha 4, penda kanisa. Kanisa ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The when you tell me, utatangulia kusema katika mawazo yako unakimbilia kupenda kanisa.
Ukipanda upande ule mwingine, itakuteki wakati mgumu kusimamisha hiyo ndoa au kupata love in that marriage. Oh, wajua uanze huku kwa huduma ndio sasa uje uweke mtoto, ndio uweke mke watatu, ndio useme God ingililia, itakusumbua. You put God first in your triangle. Kumbuka huyu ni mke ametoka kwa ubavu wako, apply love. Kuna watoto wataingia ikimpendeza Yesu, apply then. Kumbuka yule mtoto wa kiungo aliyozaliwa ndani yako, which is kipawa, kukifanyia kazi katika nyumba ya Bwana. Kama umeandika hiyo utasaidika. Practical, I want you to practice this. Bwana Yesu asifiwe. Mke na I want you those nyinyi wazee kuweka in practical hii. Wamama hawana kazi ngumu, ni vitu kidogo sana ambapo tukifanyiwa we just tunafika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Go and practice this practical. Number one, kumpenda.
Amina, watii wapendeni wake zenu.
Number two, mpe food, mpe chakula, asilale njaa, asilale njaa. Job, I know you are editing but you are hearing what I'm talking about. Unasikia? Ama nigeuze hiyo kamera. 3, asitembee uchi, acha avae dera, asikie raha. Vitu kidogo haviwezi kusumbua. And then mpe shelter, asiwe akiamama na mikuku ya nguo, mara analala kwa mwembe, kwa mara kwa mpanju, mwisho kwa mnazi. Give her shelter. Akisha kale kanyumba Mungu amekupa, unakalipa kwa wakati unaofaa. Na kama wewe umeajaliwa kumjengea, God bless you na izidi kuwa imara.
Amen.
And then wacha ajisikie vizuri anapoitwa na wale watoto, mami, mama, shakuja. Hiyo tu simbo kwa mama, hivyo tu. Imagine hawana mtihani mgumu. Ama wamama nimesema uongo? Hivyo tu, kitu rahisi. Pastor, mwambie. Hiyo tu rahisi. Turn on your Bible on 1 Timothy 6:10.
Kuna mtu kwa Biblia alisema yote hayo nishatimiza, alafu Yesu
1 Timothy 6:10.
Yote tumetimiza. Hiyo rahisi.
Namalizia.
Wasema mama, jiulize utashangaa.
Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Rudia. Maana
Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mwisho. Najua Flora anasema ndani ya roho yake pesa ni sabuni ya roho. Yes, I agree, kwa sababu ni msemo wa Saidi, but it is not biblical. Bwana Yesu asifiwe. Kweli, na uhitaji kuikosa, hauhitaji uikose. Wacha Yesu au Mungu akupe kiasi ya wewe kuipangia shughuli zako, ali usiwaze kuiba. Yaani asikunyime kiwango ya wewe kuwaza kuiba. Maandiko yamesema tusipende sana ili ifanyike kuwa machukizo, itatuingiza katika dhambi. Lakini wacha tupige magoti tumwambie Baba, mnipe riziki yangu ya siku. Yaani atakuwezesha kushelter your family, atakuwezesha kupatia familia yako chakula, atakuwezesha kuivisha nguo familia yako, and then zaidi ya yote utamtumikia ukiwa mzima na kama umeridhika ndani ya nafsi ya roho yako. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mwalimu, hapo hapo ulipo, Methali 30:8 isomwe.
Basi kwa haraka.
Methali 30 mstari wa 8. Yaani tusipende vingi vya
Job, nimekwambia.
Upigie Mzee Tuti simu ukakataa, sio?
Methali 30 mstari wa 8 inasema, uniondolee ubadhiri na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu.
Yes. Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Akupe chakula kiliko cha kadri yako. Anajua wewe pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuacha mikono mitupu kiwango ya kutamani uingie kwa dhambi ama uibe ukaingie kwa dhambi. Pigia Bwana Yesu makofi. Inamaliza. Upanuliwe kinagaubaga, but muda au pastor, hold on. Muda hauko upande wetu. Kunako majaliwa, ikimpendeza Yesu itaendelea. Hata tumeenda far, ilikuwa nizungumzie ka topic kingine hapa kazuri kamkongo baridi, lakini kwa sababu ya wakati mwingine Mungu akipenda, sina budi kukomea hapo. Asante wa mama, asante wazee, mbarikiwe sana na ndoa zenu zizidi kudumu, kudumu na kudumu.
Shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Shangwe na